Kuhusiana na NBC Premier League inakwenda kuanza, maoni yako sasa kwenye ligi yetu, kwa sababu tupo kwa ajili ya kujenga, kuhakikisha kwamba ligi inapanda inafika mbali kila msimu. Kwanza unaonaje ligi yetu?
Ligi yetu bwana, kwanza ni ligi nzuri, ni miongoni mwa ligi bora Afrika, tupo top 5. Ina maana kama ligi ipo top 5, ina maana Afrika kuna ligi ngapi? Ligi ni nyingi, kuna nchi ngapi? Kila nchi ina nadhani katika nchi 54 55 wanachama wa CAF, afu ligi yako iko namba 5, ina maana una ligi bora.
54 55
Na ubora wa ligi haupimwi kwa performance peke yake, unapimwa na vitu vingine. Hii kitu mimi inanishangazaga sana na ni mpaka sasa hivi najiuliza, sijapata majibu. Ligi ya Tanzania iko nafasi ya 5, lakini mshindi wa kwanza wa ligi anapokea milioni 100 na mdhamini mkuu. Haiendani na thamani ya wachezaji, haiendani na thamani ya ligi. Ligi ya Tanzania ni kubwa bro, nafasi ya 5 Afrika sio ligi ndogo. Angalia South Africa yuko nafasi ya 6, tumemwacha. Lakini angalia mshindi wa kwanza anachukua shilingi ngapi? Kuna B2, bilioni 2 point nukta nukta zake huko, bilioni 2 mshindi wa kwanza. Lakini ukiangalia ligi yao iko nafasi ya 6. Alafu sisi nafasi ya 5 tumewashinda South Africa. Eti mshindi wa kwanza anachukua milioni 100. Milioni 100 kwenye bilioni 2 kuna ligi, yani kuna mia mia ngapi humo ndani?
120 na.
120 na ina maana thamani ya ligi ya Tanzania na thamani ya ligi ya South Africa, ligi ya Tanzania inaingia mara 20. Wow. Ligi ya Tanzania iko juu bro. Ushasoma. Ifikie moment ya mambo tuyazungumze, wayarekebishe bana. Sasa hivi Tanzania tushajipata. Tunasajili wachezaji. Wewe angalia Simba. Jana nimsikiliza mwenyekiti, si, nani mjumbe wa bodi Try Again. Anasema tumefanya usajili wa bilioni 7, B7. Umefanya usajili wa bilioni 7, wachezaji wanakuja kushiriki kwenye ligi yenye thamani ya milioni 100. Which is which?
Kwa hiyo inakuwa sio faida.
So fair. Kwa ile ni hasara. Yaani kama mimi naamini uwekezaji wanaofanya sio kwa niaba ya ligi ya ndani. Kwa maana kwa niaba ya klabu bingwa, sababu ligi ya ndani haina hela.
Na pia ukiangalia wengine huko wanasema wamesajili mchezaji, wamembakisha mchezaji wao kwa bilioni ngapi sijui moja.
Yanga, Azizki. Sasa wewe niambie Azizki thamani yake ukichukua na kikombe anachoenda ukichukua kikombe kinaingia mara 10. Which is which? Ifikie moment NBC waongeze hela, ligi ishapanda. Ligi sasa hivi ya Tanzania inaonekana barani Afrika, wanaitazama hadi nje, watu wanaiangalia. Kuwa na thamani ya milioni 100 ni ukikosea hadhi ligi yetu na tunaishusha, wakati ni ligi ambao rais wa TFF na bodi ya ligi Wallace Karia wamepambana kuifikisha pale ilipofika. Huyu mdhamini mkuu aongeze hela ifike hata kwenye bilioni 1. Unajua mshindi akichukua B1 ana uwezo wa kusajili wachezaji wazuri na kwenda kuendelea kuipaisha ligi yetu. Ya, mimi na mapendekezo yangu ni hayo. Naona kabisa thamani ya pesa na thamani ya ligi haviendani.
Lakini Azam pia naye anaweka hela, kuna kama milioni 500 kwa mshindi wa kwanza kama bonus.
Sasa bado ile bora sawa, Azam yeye kwa upande wake ametoa hela nyingi. Huyu mfadhili mkuu anatoa hela ndogo. Kwa sababu NBC Azam ile ni haki ya matangazo.
Na bonus ni bonus tu.
Ni bonus nje ya haki ya matangazo, ile ni bonus anatoa.
Nje ya haki ya matangazo.
Sasa ile bonus ya Azam anamshinda mfadhili mkuu, haiwezekani. NBC bwana, ligi ya Tanzania inamtangaza pakubwa, aongeze hela, ligi iko mbali unajua.
Kitu kingine ambacho ningetamani kuona kinabadilika kwenye ligi yetu labda kwa upande wa waamuzi na nini?
Upande wa maamuzi waongeze mazoezi kwa vibendera. Vibendera bana ni wazito. Vibendera ni wavivu. Ile warm up wanaoifanya uwanjani ile ni ya uongo.
Ah bwana.
Haki ya Mungu, vibendera ni wavivu. Chukulia mfano wa dabi. Kibendera hawi on spot kabisa. Kwa ambao walikaa upande wa Mohamed Mkono watanisaidia kwenye comment, walikishuhudia hichi kitu. Vibendera ni wavivu, vibendera wana vitambi, wana matumbo.
Kwa hiyo mazoezi yaongezeke.
Mazoezi yaongezeke. Yaani wao wana kozi maalum. Bodi ya ligi ningewaomba wawe wana mazoezi maalum ya vibendera. Marefu wanakimbia, haina shida. Vibendera wapewe kozi maalum ya mazoezi, sio ya kurudi darasani, kozi ya mazoezi. Wao wanafanya warm up za kutosha ili waendane na mfumo, kwa sababu kuna mechi zingine zina kasi, mechi na speed. Sasa hivi kuna wachezaji wa kina SGR, Simba tuna SGR kipimo cha umri. Una mchezaji kama SGR. Anaenda na speed ya SGR, kibendera lazima uwe faster kungamua matukio. SGR yuko offside, SGR yuko on spot. Yeah.
Ukiangalia kwenye swala la VAR vipi, unaonaje maoni yako? VAR inaweza kaja pengine ikapunguza lawama ambazo za makosa ya kibinadamu kwenye ligi yetu?
Inatatua. Inapunguza kwa sababu kama VAR si inaonesha refa hakatai goli hadi VAR iamue. Hata ukikataa goli VAR inakuita. Kwa VAR itatusaidia kama itafanya kazi sana VAR tunazozijua.
Sio kama VAR zingine.
Ifanye kazi kama VAR zingine. Ikija sasa kama ni VAR ya kibongobongo, ikafanya kazi kibongobongo, mambo yatakuwa mengi.
Kwenye swala la adhabu ambazo zimeongezeka kwenye swala zima la imani za kishirikina, wanasema bana, msimu uliokwisha moja ya vitu ambavyo vilivunjwa sana kisheria ni hizi imani za kishirikina, uchawi. Timu zinaingia na mambo ya imani za kishirikina sana. Wakasema sasa hivi watakuwa wanapigwa faini kubwa. Wewe unatamani nini kiongezeke kwenye hilo swala kuzuia mambo ya ulozi?
Kwenye faini za ushirikina zikifanywa na wachezaji, timu ikatwe point. Adhabu iwe kali.
Sasa kuna watu wanashuka daraja.
Ipururiwe. Punguzwe kabisa, zinaharibu hadhi. Unajua iko hivi, ligi ya Tanzania hadi wa Marekani wanaangalia kupitia Azam Max wanaona. Watu wa Australia, watu wa Warabuni wanaangalia. Sasa wanaangalia wanamuona mtu ameenda kwenye goli anaenda kufukua, wanauza, what this? Watu wanauza kwa Kiingereza, what this? Ushanisoma. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba ligi ya Tanzania ishafika mbali. Haya mambo yatilie mkazo, adhabu ziwe nyingi, maisha yaende.
Kwamba adhabu watu waongezewe.
Ongezewe adhabu.
So far kwenye watu ambao imekuwa na comment kubwa pia kwenye hizo hizo imani za ulozi, wamekuwa wakilaumiwa pia walinzi wa timu kwamba na wenyewe pia wamekuwa wakiparticipate kwa namna moja ama nyingine.
Walinzi wa timu wale Stewart, wale wanaona vitu vingi sana. Unajua Stewart bana, wanakutana na vitu vingi sana before match. Kwenye maandalizi ya mechi wanakutana na vitu vingi. Kwa hiyo Stewart wenyewe wangeachwa kwa sababu wanafanya nje ya uwanja.
Lakini wengine wanatumika mpaka ndani mchome.
Akitumika kama mpaka ndani mechi inaishaanza. Before after.
Ndani ya, unakumbuka ile mechi ya Simba ilikuwa ni Azam Complex. Mlinzi anaangalia kabisa naye ana participate pale kwa namna moja ama nyingine, hesabiki kama participate kwa sababu yeye ndio kama mlinzi, alafu shabiki anaruka na mlinzi kasimama.
Stewart kama akilifanya lile mechi ikiwa inaendelea wapewe adhabu, ila kama wakifanya before fresh sayaonekani. Uchawi ifanyie nyumbani kwako, uchawi ifanyie kambini, ukatazwi. Ila kwenye vitu vya kuonekana adhibiwa.
Sasa kuna adhabu moja ambayo pia ina make sana headline. Hii imetolewa na CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo kuhusiana na wasemaji. Unaambiwa sasa hivi ukiongea tu Almas Kasongo akacheka umeisha.
Waandishi, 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 John Mnioji, waandishi. What is this?
Kwa hiyo ni adhabu sahihi hiyo.
Mashabiki wa Yanga walio Marekani wananitumia zile clip, wanauza Mchome, what kind of this man?
Wanashangaa.
Wanashangaa. Hivi huyu ni nani? Ni msemaji wako? Naambia huyu wamefanana. So yeye. Waandishi, waandishi. Haya ndo mambo Almas Kasongo anaona ni ujinga.
Lakini si anasema mpira burudani, yeye ni sehemu ya burudani.
Sio chekeshaji. Kamchekeshe mchezaji, kamchekeshe shabiki, mchezaji amemvunja mtu kiuno. Kamtengua zile washabiki ainuke ashangilie acheke. Kampiga vyenga hadi mtu kavunjika kiuno. So amchekesha mashabiki, waandishi, yaani unaonekanaje labda? How?
Kwa mashabiki nini kifanyike pia kuzuia mashabiki ambao wanakiuka taratibu za kimchezo?
Wale wanaochukua sheria mkononi.
Wanapiga watu. Msimu uliokwisha alikuwepo yule mshabiki wa Yanga.
Mwanangu, wale watu inabidi wachukuliwe sheria kali. Kama TFF itashindwa, kuna mahakama za serikali, kuna jeshi la polisi, waingilie kati kwa sababu wale wanachafua taswira ya mpira wa Tanzania. Shabiki ni haki yako kuzungumza. Shabiki huzuiliki katiba, ili mradi usivunje sheria ya nchi, usitukane, usitishie watu amani. Ongea, kutoa maoni sio kosa kikatiba, unaruhusiwa. Sasa usichukie watu. Kama na wewe una maoni ya kutoa, chukua kipaza, ita watu, ongea, jamani, Mchome alisema hiki na hiki mfano, si ndio?
Ita watu ongea.
Mimi nampinga kwa hiki na hiki, umpinge kwa hoja, sio mzuia asiojiwe.
We nani?
We nani? Who are you by the way? Waache watu wazungumze. Kama wewe unaumizwa, una hoja, usimsikilize. Ukishindwa kumsikiliza, ita kipaza uzungumze.
GB anasema yeye hapo ambaye mkubwa na nimemlenga ni Gb64 ambaye anasema kuwa Kwa nini kila siku umekuwa tukiongea negative za Simba ndio shida yake kubwa?
Sasa ndio naijenga. Mimi naijenga timu. Tofauti na mimi na yeye, nani alifungiwa na Simba?
Yeye kafungiwa.
Nani aliwekwa jela?
Yeye.
Sasa ina maana yeye anafanya kazi ambazo timu hairidhishwi. Ashasikia mimi nimeshukua tashati. Sijavunja sheria, mimi naijenga timu. Wasijilinganishe na mimi.
Umeanza.
Wasijilinganishe na Mchome. Nimewaacha mbali vibaya mno. Waniache nifanye kazi yangu.
Ama negative naamini anajenga zaidi timu kuliko positive.
Maoni negative yanakujenga, yaani mtu anayekosoa ni mzuri kuliko anayekusifia. Ogopa sana makofi kwa sababu kuna shangwe zingine watu wanakuzomea. Kuna mtu anaweza kushangilia, kuna mwingine anapenda, mwingine anakuzomea. Epuka sana shangwe za watu. Kwa hiyo mimi nadhani tunaojenga timu sisi hatukuwa tunaokosoa kwa nia ya kujenga ni bora kuliko wanaosifia.
Tumalize na hila hapa Mchome. Moja ya vitu ambavyo pia wewe umekuwa nikipata navyo upinzani kwenye hata ukiwa kwenye mitandao ya kijamii unaona kitu gani ambacho unakiona kinakuumiza wanasema kuhusu wewe? Wewe unaona hichi kinaniumiza sana.
Kunitukana inaniuma.
Na hujawahi kuamua labda unawajibu labda pengine?
Waga na enjoy sometimes nacheka. Lakini waga inaniboa kwa sababu mimi nafanya hichi kitu kwa niaba ya kuwatengeneza wao. Kuitengeneza timu. Mimi shaahidi Simba ikirudi kwenye form mimi naachana na mambo, nafanya shughuli zingine. Kazi yangu nakuwa nimekamilisha.
Nakuuliza maswali ndio hapana hapa kwa haraka haraka. Unamchukia Ahmed Ally?
Ahmed Ally? Hapana.
Unaichukia Simba?
Hapana.
Wewe ni shabiki wa Yanga?
Hapana.
Wewe ni shabiki wa Simba?
Ndio.
Una kadi ya Simba?
Kadi sina.
Jibi rafiki yako.
GB no yes somehow.
Unaongea na Kisugu?
Kisugu hapana, siongee naye.
Unaamini wewe unatumika?
Natumika ndio.
Unatumika na hapo sasa ndo tumepata hoja ya kwanza. Unatumika na watu gani sasa? Yanga wenyewe au Simba?
Mimi natumika na Simba.
Yaani Simba wenzako wanakutumia?
Kuna mashabiki ambao wanaambia Mchome ili hapa katusemee, Mchome ili hapa turidhiki nalo, Mchome kweli ili hapa linatuumiza. Kwa hiyo najitahidi kuwasemea. Kwa mimi natumika na mashabiki wa Simba.
Kwa hiyo ni voice of the voiceless.
Voice of voiceless.
Bana, shukrani sana.
Pamoja.
Pamoja. Inatosha mwanangu.